Mungu akamfunulia Yohana na kupeleka Ufunuo. Nenda Ufunuo sura ile ya 13. Ufunuo sura ya 13 mstari ule wa kwanza. Mungu akamfunulia tena Yohana. Hii ni sehemu nyingine ya pili, Yohana anaona mafunuo. Mafunuo yako mengi sana kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinaitwa Ufunuo wa Yohana. Kwa maana ni mambo ambayo Mungu alikuwa anayafunua kwa Yohana. Anamfunulia kuona habari ya mashetani. Anamfunulia kuona jeshi la mashetani linavyopigana kuharibu maisha ya wanadamu, jinsi yanavyojipanga kwenda kupigana na watakatifu wa Mungu ambao ni wewe uliyekwisha kuokoka na wale ambao hawajaokoka. Yanavyojipanga jinsi ya kumwaga damu za wanadamu, yanapanga kufanya vita na wanadamu, sio Mungu. Na ngoja nikuonyeshe kwenye Ufunuo sura hii ya 13. Sura ya 13 mstari wa kwanza anasema, Yohana anasema, kisha nikaona mnyama akitoka baharini mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Mstari wa 3, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema Yohana anaona mnyama akitoka baharini anapewa uwezo na joka kuja ardhini, nchi kavu. Yaani joka anamtuma mnyama, anampa uwezo wenye nguvu nyingi kuja kwenye ardhi. Yohana anafunuliwa na Mungu kuona mashetani yanavyopeana majukumu kwenda kuwateka wanadamu na kuwachinja na kuharibu maisha yao. Mpendwa, hata kama ingekuwa ni mtu wa aina gani, mwenye ufahamu aina gani, hata ingekuwa mtoto mdogo anaelewa hiki ninachokisema. Katika huu Ufunuo sura 13 ni kikao cha mashetani yanavyopeana majukumu kwenda kuharibu maisha ya watu wengine. Yanapeana majukumu kwenda kuharibu maisha ya watu wengine. Yanajadiliana jinsi ya kwenda kuchinja wanadamu. Yanapeana majukumu jinsi ya kwenda kuchinja wanadamu. Haikuwa ni hali ya kawaida mpendwa. Sasa kimekuja kwa sura kutoka baharini, kwa sura ya mnyama. Kwa maana ya kwamba kikitoka baharini kikija ardhini kionekane ni mnyama, lakini ni pepo, ni nyoka. Ina maana majini yanapotaka kuingia eneo fulani huwa yanajibadilisha sura. Kwa mfano, nikitaka kwenda sehemu anapoishi wanadamu kwenye disco, kinajibadilisha na chenyewe kinakuwa ni msichana mrembo, kinaingia disco. Watu waone kama ni binadamu wenzao. Hiyo ni miundombinu yanatumia njia hiyo kuwateka wanadamu. We kijana unachukua msichana unasema nimepata kasichana kazuri kamrembo, kumbe umepata jini. Wewe msichana unasema nimepata kijana handsome boy, kumbe umepata jini. Yanajibadilisha na sura ya kibinadamu. Wakati mwingine wewe anachukua taswira ya binadamu ya kwako mwenyewe. Yaani wewe unaonekana huko Dodoma lakini unaonekana Arusha na nguo ulizovaa. Na watu wanasema, bwana dada Joyce, habari ya siku nyingi, umekuja Nairobi? Na linaitikia anasema, mimi Joyce niko Nairobi, lakini kumbe Joyce yuko Dar es Salaam. Ukifuga kuku linaingia kwa sura ya kuku. Na nisikiza mpendo, litachinja kuku wako wote. Kuna mama wengi mnanisikiliza ni wajasiriamali. Uwe uko Rwanda, uwe Uganda, uwe Burundi, uko Tanzania, uko Dodoma, uko Arusha, uko Moshi. Umefuga kuku sana, wamekufa wengi. Nataka nikupe siri. Huwa kuna jini linaingia, na nitakwambia linatoa ni nani. Likiingia kwenye kuku wako linavaa sura ya kuku, linaanza kutafuna wale kuku. Linaweza likawapulizia hata wadudu wa kuku wote wakafa. Hiyo ni vita, inatakiwa ishinde kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa hapa kwenye Ufunuo wa Yohana tunaona kimekuja kwa sura ya mnyama.
Tena Yohana anasema nilikiona, na Yohana hakioni hicho kijini. Mungu anamfunulia picha hiyo jini, anamuona Yohana kwenye maono. Hamuoni kwa sura ya jini kama jini kilivyo, anakiona kwa sura ya nini? Ya mnyama. Kimevaa ngozi ya sura ya mnyama ambaye ni chui. Ndio maana Yohana alikuwa anasema miguu yake na dubu ni kama chui. Unaona? Lakini ni kipepo kinakuja ardhini. Kimetumwa na nani? Na yule jini mkuu anayekaa baharini, anaitwa Sharifu. Mungu ayalani kwa jina la Yesu Kristo hai. Ninasema kama yalikutesa yatakuachia kwa jina la Yesu Kristo hai. Yatakuachia kwa maana Yesu yu hai. Sasa kilipokuja kilikuja kufanya nini? Angalia mstari ule wa pale. Mstari huu wa hapa, mstari nenda mstari wa 5. Nenda mstari wa 4. Anasema wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uweza wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afanane na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Yaani kuna watu ni wapumbavu kwenye dunia, wanategemea shetani. Wao wanategemea shetani sio mpumbavu. Ila Biblia inasema mtu ambaye hajaokoka anakosa ufahamu. Ila wewe sio mpumbavu. Shetani ndio mpumbavu anayekaa ndani yako, anakusukuma kukupeleka kwenye chama chao. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna kundi kubwa la watu wamejitokeza, wamekosa njia, direction ya kumwendea Yesu. Kwa hiyo wanakwenda kumtegemea huyo jini kwa sababu wao wanachokiangalia, wanaangalia mafanikio. Yaani kuna watu wako hivyo, yeye anachoangalia, anaangalia mtoto wake apone, kwenda kwa mganga anaona sio hatari. Lakini lile nilinyoka, na unapoenda unaenda kujisajili, ukichukua hirizi au chochote kwa mganga umejiunganisha. Hawa watoto wako watatawaliwa tu. Na kazi ya jini ni kuchinja na kuharibu. Tena yalimwambia Mungu, yalipotoka mbinguni yalimwambia Mungu, kwa kuwa umetutoa mbinguni mahali pazuri ukatutupa duniani. Yalimwambia Mungu kwa Kiarabu akasema, na'anu sa'astakam bil insan waliyadaini liyumna waliyadaini liyusra wal imama la yajiba an yashkuru Allahi bi ni'matiha. Shinda kwa jina la Yesu. Yakamwambia Mungu, kwa sababu umetukataa ukatutupa duniani, na sisi tuhakikisha tunakalia watu wako bega la kulia na bega la kushoto, tutawasimamia mbele yao, tutakuwa tunaingia kwenye vichwa vyao na kuwateka fikra zao na kuwafunga fahamu zao. Watakuwa si wenye kukujua wewe Mungu wako wala kujua neema yako. Tutahakikisha tunawatoa kwenye njia yako. Sasa anaposema anawatoa watu kwenye njia, njia ni nani? Ni Yesu. Ina maana hayataki yaingie jehanamu peke yao, yanataka yaondoke na watu. Na ndio maana mpendwa, nataka nikwambie kwamba watu wanaokisujudia hicho kimnyama, maandiko yanasema watakisujudia kitapata watu. Maana ni wale watu ambao ni watu gani wanataka kusujudia? Bwana asifiwe sana. Ni wale watu ambao hawana Yesu. Tena watakuwa nakisujudia, wanasema, wanakisifia. Ni nani mganga anayetibu vizuri kama huyu mganga wetu? Wakimsifia huyo mganga kwa sababu kile kijini kinakuwa ndani yake, ndani ya mtu, halafu watu wanakwenda pale wanatibiwa, halafu wanamsifia mganga fulani, anatibu vizuri. Yaani mtoto wangu alikuwa anaumwa malaria lakini alipona. Mtoto wangu alikuwa ameshindikana kabisa, nilimpeleka akapona. Unasifia nyoka. Ndio hii maandiko ya Mungu anasema watakisujudia. Kusujudia sio lazima ukapeleke uso wako kwenye ardhi, hapana. Kusujudia ni kwenda kuchukua vitu vya sangoma. Unachukua vitu vya mganga anayetumiwa na mashetani ambao ni nyoka, mashetani waliokuwa ni malaika waliokataliwa na Mungu wakahukumiwa jehanamu, na wewe unaenda kujiingiza kwenye hukumu hiyo. Mpendo, umeishiwa salio. Kaa utafakari upya. Jibu lako lipo. Yesu yu hai. Mfungwa hawezi kumfungua mfungwa mwenzake. Majini yamekwisha kuhukumiwa, na yenyewe yanasema, ukisoma kwenye Qur'ani sura ya 72 sura Jini anasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi famanna bi walan nushrika bi rabbina ahada. Shindo kwa jina la Yesu. Yanasema eti sisi majini tukiwa duniani tulijifunua kwa kiongozi mmoja, tukamwamini, tukaamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yanasema ni muamini Muhammad, yakawa yanasema alijifunua alipomsikia Muhammad anafundisha Qur'ani, yote yakamwamini. Sasa mashetani yalipomwamini Mtume Muhammad yakawa Maislamu, yakasilimu. Tena anasema miongoni mwetu tukasilimu, tukamwamini Muhammad, tukampenda, tukasilimu. Miongoni mwetu sisi majini wengine wakakataa. Sasa yale majini yaliyokataa ndio shehe wangu alikuwa anasema, ananifundisha anasema hayo ndio ibilisi. Lakini yale majini yaliyokubali kuwa Maislamu yakamwamini Muhammad, wanasema hayo ndio majini wazuri. Sikia mpendwa, hakuna jini mzuri wala cha jini mzuri wala cha jini mrembo. Kujikinga kwenye maisha yetu ili tuwasaidie. Na sisi tukawa tunawaagiza wakatuletee damu ya watu au damu ya mnyama. Tunawaagiza na tukawa tunawaambia watupigie ngoma ili watuchezee. Ukiendelea pale mbele kwenye Qur'ani inasema nahnu naqudu liyastamil ana yajid lahu sahaban rashada, kwamba tulikuwa tukijaribu kwenda mbinguni, lakini tukikumbuka kwetu tulikotokea, tukienda kusikiza habari za mbinguni tunakuta kuna vijinga vya moto vina ulinzi mkubwa mbinguni, tunarudi tena duniani. Haleluya! Kumbe mashetani yanajua mbingu ipo, na tena yanakumbuka mbinguni, yakijaribu kwenda yanakuta kuna ulinzi. Jehova ameweka ulinzi. Katika jina la Yesu nataka nikwambie, mapepo hayatakanyaga mbinguni. Na kwenye Qur'ani anathibitisha, anasema kila akijaribu kuingia anakuta kuna ulinzi, anashusha duniani. Takushangaa sana wewe unategemea jini. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Ukienda mstari ule wa 8 utaiendelea kuona hii vita. Sasa unapigana na nani? Unapigana na hiki kitu. Sikia mstari wa 8, maandiko yanasema na watu wote wakao juu ya nchi. Mstari wa 9 anasema tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Bwana sifiwe sana. Kumbe hili ni jini lililokuja kwa sura ya mnyama, sura ya chui, limevaa ngozi ya chui. Kumbe lilikuja kupigana na watakatifu wa Mungu, ambao watakatifu ni nani? Ni wewe na mimi tuliokwisha kumwamini Yesu Kristo, tukavishwa vazi la utakatifu. Kwa hiyo kilitumwa kutoka baharini kuja kupigana na watakatifu wa Mungu kwenye hii dunia. Ndio maana unaona ajali haziishi kwenye anga, kwenye bahari, kwenye ardhi. Misiba haishi. Watu wamefungwa kuolewa, watu wamefungwa kuvaa mavazi, wengine wakila nyama wanaumwa, wengine wakinywa maziwa wanakuwa wagonjwa. Ni hizi roho. Hii ndiyo vita tulionayo. Na ukiangalia makanisa yaliyo mengi sana ambao Mungu ameweka manabii duniani hapa, kuna manabii, kuna mitume, kuna walimu ndani ya kanisa. Utaona huduma kubwa inayofanyika ni ya kuwafungua watu mapepo. Ni ya kuwafungua watu mapepo. Yaani ule muda wa kuombea watu baraka, tunawaombea watu mapepo. 90% tunawaombea watu mapepo. Wewe angalia kwenye chaneli, ukiangalia watumishi wengi wakubwa wakubwa ambao Mungu anawatumia, maana hakuna mtumishi mdogo wala mkubwa. Mafuta ya Mungu ni yale yale, tunatofautiana karama, vipawa. Kwa sababu hapa duniani tunajua ulishamwamini Yesu, lakini tunahitaji kula, tunahitaji kuvaa, tunahitaji kumiliki nyumba, tunahitaji kumiliki gari, tunahitaji kumiliki mashamba, unahitaji kumiliki biashara. Na Mungu ametubariki hivyo vitu tuwe navyo. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa kumwamini Yesu, ushamwamini Yesu, lakini maisha yako yamefungwa. Unatia huruma, unafanya maombi ya muda mrefu upate majibu. Kumbe tatizo sio Mungu hajibu. Tatizo ni kwamba pale unapoishi kuna madhabahu ya nyoka la mzimu limekukamata pale. Na kwa nini limekuweza na huku na Yesu? You don't have the Holy Spirit, my friend. Hauna Roho Mtakatifu, nguvu inayo Roho inayotenda kazi ndani yako kukusaidia, kukubeba kwenye mamlaka, kufanya mambo. Hauna. Wengi ni wavivu kusoma Biblia, wengi ni wavivu wa kuomba, wengi ni wavivu wa kufunga. Na haya majini yanakuona wewe yaoni. Kuna wengine wakinunua hata nyama maskini ya kwenda kula nyama kilo 2 ya nyama ya ng'ombe. Yako majini yanaitwa sihlul jin. Haya yanafanya kazi ya kubadilisha vyakula. Yaani ukinunua nyama yanakuletea nyama nyingine, unapika nyama haiwivi masaa 4. Unakula nyama haina ladha. Kumbe vimechukua vikaleta nyama nyingine, vyenyewe vikachukua nyama nzuri. Unaionaje onaje hiyo?
Na wapo watumishi mbalimbali kwenye shamba la Bwana. Tunapohubiri habari ya vita vya kiroho namna hii, na mimi hapa najaribu kuielimisha dunia wajue kwamba hatupigani na Mungu. Wengi wanafikiri ni Mungu ndiye anatupiga. Mungu hawezi kukupiga labda mchokonoe mwenyewe. Yeye anasema mimi Mungu nawazia yaliyo mema, nimewaumba, mimi ni baba yenu, nyinyi ni watoto wangu, nikawekeeni mipango mizuri kwenye hii dunia, nikaombeeni wanyama. Maandiko yapo, soma Agano la Kale. Sasa leo mtu amefungwa na kishetani, halafu anasema ni Mungu, na kishetani kinazidi kujificha. Vita alionayo anafikiri ni Mungu amempa. Mungu hapigani na wanadamu. Sikiliza, huwezi hata wewe ukazaa watoto wako halafu kwa lengo la kufanya nao vita. Mungu ametuumba ili tuishi pamoja na yeye duniani na mbinguni na hata milele. Tena anasema kwa jina la Yesu. Hiki kitu ndio kimesababisha watu wengi wamekata tamaa kuja kanisani, watu wamekata tamaa kwenda kanisani, wengine wameona wamekata tamaa kwenda, anasema nimeombewa sana Mungu hata anijibu, ameamua kwenda kwa waganga. Umeishiwa salio. Rudi kwa Yesu wako. Ukimkataa Yesu unakaribia kufa. Haleluya. Hatupigani na Mungu, tunapigana na mashetani. Huu mstari ninaozungumza leo hapa, dunia nzima mnanisikiliza, huko Marekani, huko Canada, huko Norway, huko Dar es Salaam, sijui huko mkoa gani, huko nchi gani. Sio Sheikh Amiri nimeandika. Mungu ameyafunua ya mambo miaka imepita tangu akina Yohana. Anasema huyo mnyama aliyevaa sura ya ngozi ya chui amekuja kupigana na watakatifu. Unaionaje hiyo? Amekuja kupigana na watakatifu. Ndio, unanitazama, ndio. Wewe unavimba miguu, maisha yako yanakuwa mabaya tu, umekomaa tu. Unasema Mungu ndiye amenifanya hivi. Mwingine anakuwa masikini anasema aliyekunifanya hivi, aliyekubariki wewe ndiye amenifanya hivi. Mwingine unafiwa kila siku, pole, ni mpango wa Mungu. Kataa kwa jina la Yesu. Lazima yakatae maisha, na lazima ujue kwamba kuna roho inayofanya kazi kwenye ulimwengu usioonekana kwa macho, kuna ulimwengu wa giza kuharibu maisha yako na familia yako. Na ukigundua umepona kwa jina la Yesu, kwa sababu dawa ya hii vita ni Yesu peke yake. Yeye amesema kwenye Yohana sura ya 14:14 kwamba jambo lolote utakaloliomba kwa jina langu nitalifanya. Oh, haleluya. Jina tulilolipewa lipitao majina yote ni jina la Yesu peke yake. Bwana asifiwe sana. Mstari huu wa mwisho nataka nimalize, ni kusogeza sogeza hapo mbele kidogo. Inasema hivi, mstari huu wa 8, na watu wote wakao juu ya nchi, mstari wa 9 sasa. Mstari wa 8 nasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Unaona? Halafu anasema wale watakao kisujudia ni wale watu ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu cha mwana-kondoo aliyechinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu fanye kuumbwa, ambaye ni Yesu Kristo aliye hai, Mungu wa Israeli. Kwa hiyo wale wanaokisujudia hiki kimnyama ni wale ambao hawajaokoka. Wewe kama hujaokoka tayari uko chini ya utawala, umekamatwa bila kujijua. Unasujudia kitu usichokijua. Mungu atuhurumie sana kwa jina la Yesu. Mungu atuhurumie sana kwa jina la Yesu. Na maandiko hapa mstari huu wa 9 anasema, mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga ataua kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Huu mstari unasema wenye masikio na wasikie. Na mimi nasema kama una masikio sikia, kama una macho uone. Lakini Mungu anamwambia Yohana kwamba wenye masikio na wasikie na wenye kuona waone. Na mimi ninasema haya na nukuu sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu mpendwa, ninapozungumza maneno haya sasa, nataka nikutajie aina mbalimbali za majini yanayofanya vita na wewe. Yako makundi nitataja machache kwa sababu muda wangu ni mdogo. Naenda kutaja makundi kama manne. Majini makundi manne yakiwa na maelfu kwa maelfu ya majini. Nataka nitaje falme nne za mapepo. Falme nne tu. Halafu nikuonyeshe zinafanya kazi gani pamoja na wafuasi wake na mawakala wake shetani. Halafu nitakuacha hapo na utaendelea kufuatilia kwa sababu sijamaliza. Kaa mkao wa kula sasa, naenda kuonyesha. Kama una daftari na kalamu andika. Naenda kutaja kila aina ya jini. Falme nne, maana yake unaelewa? Maana yake naenda kutaja wakuu wa nne wa majini, wa anga, ardhini na baharini. Halo, haleluya. Sasa kuna jini wa kwanza. Huyu jini anajiita mfalme jini al-kaburi. Mfalme jini al-kaburi. Huyu sio mfalme, ni pepo la kuzimu linajiita mfalme. Mfalme wa kaburini, jini al-kaburi. Huyu jini al-kaburi yeye anajiita ni mfalme wa makaburini. Anajiita ni mfalme wa wapi? Wa makaburini. Moja, kazi yake ya kwanza jini al-kaburi kwanza ni anajiita ni mfalme jini al-kaburi, maana yake ni mfalme wa makaburini, yani ni mkuu wa makaburini anayesimamia miili ya watu waliozikwa. Nisikize vizuri. Huyu jini kazi ya kwanza anasema lina wafuasi zaidi ya 10,000. Hiyo ni moja. Lina sifa ya kuwa na wafuasi zaidi ya 10,000. Yaani yako majini mengi zaidi ya 10,000 yako makaburini. Sifa ya pili ya huyu jini ni kwenye kazi yake. Kinafanya kazi ya kuwaingia watu na kutengeneza makao ya kudumu. Yaani huwa yanafanya kazi ya kuwaingia watu wale wanaoenda makaburini. Sikwambii usiende makaburini, maana kuna watu wao wana kila siku ni kupalilia kaburi la babu yake, kaburi la mjomba, kaburi la shangazi. Bwana asifiwe sana. Jini kaburi ni jini anayejiita mfalme wa ardhini. Kwenye milima, kwenye mabonde, limekamata ardhi nzima. Na huyu jini kaburi lina wafuasi zaidi ya 10,000. Lina wafuasi zaidi ya 10,000. Na hawa wafuasi huwa kazi yake nitakwambia. Lakini kazi yake ya kwanza ni nini? Mpendo unanisikiliza, ujue hii vita ya kiroho jinsi ilivyo. Kazi yake ya kwanza huwaingia watu, utuma wafuasi kwenda kuwaingia watu kwa ajili ya kukamata fahamu zao. Na linapotuma kwenda kuwapeleka watu kukamata fahamu zao, mara nyingi wale watu wanapochukuliwa fahamu zao huwa wanapelekwa kwenye maeneo ya makaburini ambako ni kuzimu. Hii ndio sifa ya kwanza. Linafanya kazi ya kuwatuma watu kuwachukua fahamu zao na kuwapeleka kaburini. Wale watu wanachukuliwa fahamu zao wanakuwa wajitambui, kwa hiyo wanakwenda kukaa kule makaburini, na wengine wanachukuliwa. Sasa hapo kuna kuchukuliwa kwa namna mbili. Kuna kuchukuliwa makaburini kwa namna kwamba likishaingia kwenye mwili wako linachukua fahamu zako, wewe unakuwa hujielewi. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaishi maisha ya makaburini, hujui kuvaa, hujui kuoga, unakuwa kama kichaa, lakini akili zako zipo. Lakini pia huyu jini kaburi, kazi yake nyingine ya pili, ya tatu, huwatumikisha watu kwa kufanya kazi za kuzimu, kulima mashamba, kukata misitu na kufanya kazi mbalimbali. Sasa hii ni aina nyingine, kwa maana ya kwamba yapo majini kaburi yanawaingia watu kwenye miili yao, yakishawaingia huwafanya kuwa vichaa na kuwapeleka kwenda kukaa kwenye maeneo yale au kuwatembeza mitaani. Unamuona mtu ni kichaa kwa miaka mingi. Lakini kuna aina ya pili ambayo yanaweza kukuingia yakakuchukua kwa maana ya kukufanya msukule. Unanisikiza mpendwa? Yanakuchukua yanakufanya kuwa msukule, kwa maana ya kwamba kishakuchukua yanakupeleka sasa huko makaburini, yanaleta mtu mwingine anayefanana wewe, wanazika mtu anayeonekana ni wewe, lakini wewe ambaye ni original unakuwa umeshachukuliwa huko makaburini, umeshapelekwa kuzimu na kufanywa kuwa msukule, yani unatumikishwa. Na katika hili wametumikishwa watu wengi sana, mpendwa unanisikia? Wametumikishwa watu wengi sana makaburini, watu wako kuzimuni, mtu anaonekana amezikwa pale, lakini yuko kuzimuni anatumika, yuko kuzimuni anatumika. Na kule huwa wanalishwa vyakula kama vile damu za watu, yanafundishwa wanapewa nyama za watu. Kwa hiyo hawa majini al-kaburi yamechukua watu wengi sana, yamechukua watu wengi sana. Mtu anaonekana amezikwa hapa, lakini yuko kuzimuni.
Mungu atusaidie kwa jina la Yesu Kristo hai. Na kwa jinsi hii nataka nikuonyeshe kwenye maandiko, lakini kabla sija kuonyesha sifa nyingine ya nne, anasema yakimuingia mtu huwa yanamchukua ufahamu wake mtu huyu, na huwa anaonekana kama nilivyosema kichaa, lakini kile kifika mwisho wa mwezi yanampiga chini, yule mtu anapoteza fahamu. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo haya majini ya kabri yamechukua vijana wengi sana, watoto wa mama wako kuzimuni wanatumikishwa, na wengine yamewaingia, yamewachukua fahamu zao, watu wanaishi wanaonekana ni vichaa. Na pia niongezee hapo, unisikilize vizuri, ukimwona mtu yote ni kichaa kwenye ardhi hii, maana yake ni hawa majini lijabari, majini ni kabri. Hawa majini ni kabri ndio yanayomchukua, ndio yanaowaingia watu wanafanya kwa vichaa. Lakini pia sisemi usiende makaburini, na ninapotaja mambo haya sitemi kwamba uogope, maana ukisoma kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 28 maandiko yanasema usiogope. Mtu anasema, ngoja nisome hapa, maana kuna watu tunaposema habari hizi huwa wana tabia ya kuogopa, yaani wanajenga nidhamu ya uoga. Uoga ni dhambi. Ukisoma Mathayo sura ile ya 10 mstari ule wa 28 utaona maandiko yanasema hapa, yanasema mstari wa 28 anasema msiwaogope wauao mwili, wasiwezi kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Kwa hiyo kuogopa ni kubaya sana. Tunapoelezea habari za majini na mashetani yanavyokamata watu na kufunga maisha yao, mara nyingi hatupenti, tunakuwa tunaeleza kwa sababu watu wajue adui ni nani, aliyomfanya mtoto wako kuwa kichaa, aliyomfanya baba yako kuwa kichaa, aliyomfanya dada yako kuwa kichaa, kaka yako anashindwa kwenda chuo kikuu, akienda kule majini yanampiga chini, anaanguka, povu inamtoka. Akiwa nyumbani ni mzima. Hiyo ni vita. Katika ujumbe wa vita vya kiroho lazima ujue na hii vita uifahamu na upate neema ya kuishinda kwa jina la Yesu Kristo hai. Huwezi ukaishinda vita vya kiroho kama hujui unapigana na nani. Lazima ujue unapigana na nani kwenye hii dunia. Na watu wengi sana maisha yao yameharibiwa na hizi nguvu za giza, lakini huwa wanasema ni mpango wa Mungu, kwamba Mungu ndiye amemfanya huyu mtu awe kichaa. Lakini nataka nikuonyeshe mpendwa, maisha unayoishi sio Mungu anayekufanya hivyo, ni ufalme wa giza, nguvu za giza, mapepo ndio yanayofanya kazi ya kuwaingia watu na kuharibu. Na ndio maana mimi Shehe Amiri nilipookoka ninajaribu kuelezea zile roho zinazofanya kazi na kuharibu maisha ya watu, ili unaposikia na kujua uanze kufanya maombi ya kuvunja hizo roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kumtegemea Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Sio tu unaishi unaona dunia ni shwari. Kuna watu wengine huwa wana tabia ya kwenda makaburini, akifika kaburini pale anakaa yeye tangu mama yake alipokufa marehemu, analisamini kaburi la mama yake, kaburi la marehemu babu yake, anakwenda anapalilia, analijengea. Sasa huwezi ukajua huyo marehemu babu yako au huyo marehemu bibi yako kilichomuua ni kitu gani. Na haya majini kaburi yanapomchukua mtu alafu ule mwili wake ukazikwa makaburini, huwa yana tabia ya kukaa kwenye lile eneo la kaburi, yanasema sisi hapa ndio makao yetu. Na ukienda kupalilia palilia kaburi pale au kwenda kulialia pale au kuomba msaada kwa marehemu, vile vitu vinaweza vimizimu vikakuingia, ukabeba matatizo. Mwisho wa siku unakufa na ugonjwa uliokufa marehemu. Sijui kama naelewa vizuri. Yaani yanapomchukua mtu haya majini ya kaburi, yule mtu akamchukua kimsukule, alafu akaonekana yakaleta mtu mwingine anayefanana na yule, akazikwa. Sasa yule mtu anapokuwa amepelekwa huko kuzimuni, mwili wake ukazikwa pale, unaonekana uko pale, lakini yeye yuko kuzimuni. Yale majini huwa yanakuja kukaa kwenye kile kimwili, kwenye juu ya kaburi lake yalipomchukua, alipozikwa. Na ukienda kupalilia pale na kwenda kuomba msaada, mama yangu nisaidie huko uliko, kuna watu wakiteswa wanakwenda kulilia kwenye makaburi ya wazazi wao kwenda kuomba msaada. Sikia, mtu akishakuwa ametwaliwa hawezi kuwa msaada kwako.
Anayeweza kuwa msaada kwako ni Yesu Kristo peke yake. Sasa unapokwenda kulia kwenye makaburi, kumbuka wale marehemu waliolazwa pale, hujui kilichowaua ni nani. Na yanapowachukua sasa, huwa yanakaa kwenye makaburi yale majini. Sasa yanakuja yanajiita sisi ni mzimu, linakuja kwa sura ya marehemu kukaa kwenye lile kaburi. Matokeo yake ukiendaenda huna nguvu ya Roho Mtakatifu, vinakuingia. Na wewe unaweza ukajikuta kwamba unakufa kwa ugonjwa ule ule marehemu aliyokufa. Kama aliuawa kwa ugonjwa wa kifua kikuu, na wewe unakufa kwa ugonjwa ule ule wa kifua kikuu. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza, lazima ujifunze na ujue kwamba hapa duniani hatupigani na Mungu, tunapigana na shetani. Ndiye anayefanya kazi ya kuvunja na kuharibu mipango ya maisha yetu. Nataka nikuonyeshe kwenye kitabu hiki cha Marko, nikuonyeshe mtu mmoja aliyeteseka ambaye hata Yesu alipokuja alimkuta. Huyo mtu kwenye mateso. Huyo mtu alikuwa na jini la kaburi. Angalia Marko sura ile ya 5 mstari ule, kama unanifuatilia, nenda ule mstari Marko sura ya 5 mstari wa kwanza. Utaona habari hii ya mtu huyu aliyeteseka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni utaona Yesu alipokuja duniani aliwakuta watu wamekaliwa na jeshi kubwa la malaika wa giza. Aliwakuta watu wamekaliwa na mapepo, watu wameteswa, watu hawana furaha kabisa. Wengine wamekatwa miguu, wengine wamepofushwa macho, wengine walikuwa wanategemea mizimu ndio msaada kwenye maisha yao. Wanaenda kuomba pale, kuomba mvua, wakifanya matambiko, mashamba yatoe mazao. Sikia, hii ilikuwa ni kutumikishwa kwenye ulimwengu wa nguvu za giza. Yesu alikuja duniani, amekuta watu wamekaliwa na mapepo, wamekaliwa na mizimu. Na ndio unaona sasa kwenye hii Marko sura ile ya 5 mstari huu unapoenda kusoma, tunampata huyu mtu mmoja. Ngoja nikuonyeshe. Huyu alikuwa ameingiliwa na majini na kaburi. Maisha yake yalikuwaje? Ukisoma katika Marko sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi wa Gerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa mnyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na mnyororo, akikatakata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa kwa makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu mpendwa, huyu mtu alikuwa anaishi makaburini, na alikuwa watu wakipita eneo lile anawakimbiza. Sasa hakuwa ni yeye, bali ilikuwa ni majini la kaburi yaliyokuwa ndani yake, ndio yalikuwa anaishi ndani yake. Sio kama mnanisikia vizuri? Sasa yalimkaa ndani kwa miaka mingi sana tangu anazaliwa, na ndugu zake wakamkimbia, wakawa wanasema huyu ni kichaa, huyu ni kichaa. Na yalimtoa yale majini yalipomuingia yakampeleka makaburini. Shika, mnanisikia mpendwa? Alikuwa anaishi makaburini, na pale makaburini alikuwa hajui kula wala hajui kunywa wala kuvaa. Hii ni huruma sana, ni mateso, na hii ilikuwa ni vita kubwa sana. Ndugu zake wakamkimbia, watu mbalimbali wakamkimbia. Unajua sisi binadamu tuna tabia, mtu akipata matatizo watu wanakukimbia. Ukiwa uko vizuri, kila mtu anakuja anakugusa, anasema wewe ni mtu mzuri. Lakini ukipata shida watu wanakukimbia. Lakini nataka nikwambie mpendwa, hayo mateso ulionayo, kama na wewe ulikimbiwa, kama huyu mtu wa Malagrasi, huyu mtu alikimbiwa na ndugu zake. Maandiko yanasema alikuwa anaishi makaburini peke yake. Na wewe kama ulikimbiwa, Yesu Kristo hawezi kukimbia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo yu hai. Yaani yeye anasema nitakuwa pamoja nawe mpaka mwisho wa dunia. Ndugu na jamaa atakukimbia, lakini Yesu hawezi kukuacha. Na ndio maana na mimi hata nilipomwamini Yesu, Yesu hajaniacha. Yesu yuko pamoja nami. Na ndio maana leo namhubiri, nasema hakika Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Lakini huyu mtu hatuoni msaada kwa mtu yote. Maandiko yanasema watu walitoa msaada wakaamua kumwacha. Msaada wa mwanadamu unaharibika, lakini msaada wa Mungu unadumu, ni wa milele.
Watu walimfunga mnyororo, wanasema wakaamua kukaa kikao kwenda makaburini kumtoa, kwa sababu ilifika hatua wakamhurumia. Watu walipokwenda wakamchukua, wakamfunga makamba, wakamchukua. Sasa wanapomfunga kamba tena, maandiko yanasema minyororo, pingu. Walipomfunga pingu zile, maandiko yanasema alikata zile pingu. Alipokata zile pingu, maandiko yanasema alikuwa na nguvu nyingi, anakata zile pingu, anarudi tena kukaa makaburini. Lengo la hao watu walikuwa wanamfunga kamba ili wamtoe makaburini, wamlete wapi? Akae kwenye jamii ya watu. Lakini alikuwa anakata, anarudi kukaa makaburini. Ai, watu wanajiuliza, huyu mtu tumfanyeje? Watu wakafanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu wakamwacha. Na ndio msaada wa wanadamu unavyokuwa. Mtu anakusaidia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu anakuchoka. Lakini Yesu hawezi kukuchoka. Haleluya, haleluya. Yesu hawezi kukuchoka. Yesu hawezi kukuchoka. Lakini mwanadamu anaweza kukuchoka. Na ndio maana nawaambia watu lazima tujue vita vya kiroho, kwamba hapa duniani hatupambani na Mungu, tunapigana na shetani. Ndiye anayeshughulika na maisha yetu, na sisi lazima tushughulike kumpiga kweli kweli huyu adui. Na ukigundua adui yako anafanya nini na anafanya mazingira gani, anakaa wapi, anavaa mavazi gani, anatumia njia gani kuharibu maisha yako, unapata ushindi, kwa sababu utajua hata ile maombi namna ya kuomba na jinsi ya kuelekeza hiyo nguvu ya kimungu ukaipeleke wapi. Huwezi adui akawa yuko Arusha alafu wewe ukapeleka nguvu ya Mungu unaenda kumpiga kwamba yuko Mbeya, wakati Mbeya hayupo. Kinachokutesa kiko pale Arusha. Nataka nikwambie kwamba huyu mtu alikaa na wale majini al-qabri ndani yake yamemvagaa kwa miaka mingi sana. Na maandiko yanasema kaburini pale sasa ikifika saa 1 jioni anapanda juu kwenye milima. Mlima ule ulikuwa ni msitu mkubwa. Soma Biblia yako vizuri. Na anaanza kupiga kelele sasa. Yaani yale majini yanapiga kelele ndani yake. Mawe yenye ncha kali yanamkatakata kwenye mwili wake. Yaani anajikatakata, anaonekana ni yeye mwenyewe, lakini ni yenyewe anatumia mikono yake kumkata kwenye mwili wake. Haya yalikuwa ni mateso. Na wakati anamkatakata yeye alikuwa hajielewi. Sasa mwili mzima ilikuwa ni vidonda vitupu. Inzi wanamtua. Hajui amekula ameoga. Lakini kumbuka alikuwa ni mwanadamu kama wewe. Alikuwa ni binadamu kama wewe. Kumbuka alitamani aishi maisha yaliyo mazuri kama wewe, mpendwa unanisikia. Lakini kuna roho ya uharibifu ambao ndo haya mapepo mimi ninayalani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yalipoingia tu ndani yakaanza kumtumikisha na kuharibu mfumo mzima wa maisha yake. Maandiko yanasema Yesu Kristo alipokutana naye, mstari ule wa 6, tunaona huyu mtu akikutana na Yesu sasa. Maandiko yanasema na alipomuona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudu. Marko sura ya 5 mstari wa 6. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2000 wakafa baharini. Mpendwa, hawa majini yalikuwa 2000 ndani ya mtu mmoja. Kumbe unaweza ukamwona mtu ni mmoja lakini wako 10. Unamwona mtu ni mmoja lakini wako 35. Yaani kuna viumbe wanaishi ndani yake. Yaani na majini huwa yana tabia kukaa ndani ya watu. Unaweza ukawa na jini la umasikini ndani yako linaishi bila wewe kujijua. Unaweza ukawa mchawi bila wewe kujijua. Majini yana tabia kuingia kwenye miili ya watu. Na ndio maana nawaambia kwamba ukiyatoa maisha yako kwa Yesu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa ndani yako, huwezi tena kuingiliwa na jini lolote. Hata kama ukisikia hizi habari, jini haliwezi kufanya kitu kwa jina la Yesu Kristo hai. Maandiko yanaendelea kusema huyu mtu vita yake ikawa ameishinda. Yesu Kristo aliye hai alimshindia. Yesu Kristo aliye hai alimshindia. Maana mstari huu, baada ya kuwa mapepo yametoka yakawaingia wale nguruwe, ukisoma ule mstari wa 14, Anasema wachungaji wao wakakimbia wakaeneza habari mjini na mashambani, watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamuona yule mwenye pepo ameketi amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Maandiko yanasema mapepo yalipoondoka ile majini, jini la kaburi, huyu mtu akabaki kwa salama, akili zake zilirudi salama. Kwa unaweza ukaona uharibifu hautoki kwa Mungu, unatoka kwa hawa majini. Huyu ndugu isingekuwa Yesu, alikuwa maisha yake ni ya vita, na alikuwa ameshaharibiwa maisha yake na alikuwa amevurugwa, lakini akili zake zilirudi. Na utaendelea kusoma mwenyewe pale chini, mistari inasema yule mtu akamuomba Yesu aondoke naye. Ukisoma ule mstari, ngoja nikuelekeze ule mstari ule, mstari huu, mstari ule wa 18 anasema, naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Lakini hakumruhusu, bali alimwambia, nenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubirie ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Maandiko mstari 20 anasema akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyemtendea, watu wote wakastaajabu. Yaani huyu mtu akaanza kuhubiri saa hiyo hiyo baada ya kuwa mapepo yamemtoka. Na mimi shehe, baada ya kuokolewa kutoka Uislamu, oh haleluya, leo ninamhubiri Yesu Kristo, nasema Yesu ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu, kwa maana amenitoa kwenye utawala wa mapepo, amenitenganisha na utawala wa majini. Na ukishatenganishwa, Mungu anataka umshuhudie. Maandiko yanasema huyu mtu wa makaburini alikuwa na majini 2000. Mimi nilikuwa na majini 99. Yeye alikuwa na majini 2000. Yamekaa ndani, tena amemfanya kwa kichaa. Na yalipoondoka, Yesu alipoyaondoa, huyu mtu akabaki akili zake zimerudi, maisha yake yakastawi, maisha yake yakawa mazuri. Akataka aondoke na Yesu. Yesu akamwambia rudi, nenda ukashuhudia ndugu zako yale Mungu aliyokutendea. Ndio. Na alipoenda njiani, anaenda na wahubiri watu habari za Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Yesu anaponya. Huyu ndugu akapokea maisha ya ushindi na akawa ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaona jinsi Mungu anavyofanya mambo. Leo tuna watu wengi sana wamekamatwa dunia nzima. Dunia nzima watu wamekamatwa. Tunapigana na mapepo, tupigane na Mungu. Sasa kundi lingine la pili la majini yanayokamata watu na kuharibu maisha yao, ambayo ndio yanawaingia watu, ni jini linaloitwa Ruhia. Jini linaloitwa Ruhia. Jini Ruhia ni Kiarabu, Kiswahili ni jini la kuwatia watu ukifafa. Hili jini huwa ni la kichawi, lakini kazi yake sana sana linafanya kazi ya kuwakamata watu, kuwafunga watu uchumi wao. Yaani lenyewe linajiita ni mfalme wa dunia katika mambo ya uchumi, lakini Mungu alilani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana Mungu ametupa mamlaka ya kuyashinda. Hili jini linaitwa Ruhia, linajiita ni malkia la dunia, linakamata kwenye uchumi. Hili jini mara nyingi lina wafuasi zaidi ya 20,000, na likiwaingia watu huwa linatuma wale wafuasi kwenda kuwaingia watu kuchukua fahamu zao. Cha kwanza, likimuingia mtu, likituma wale majini mawakala, huwa wakikuingia kwanza kinapoteza kabisa fahamu. Yakikuingia yanachukua fahamu zako, yanachukua karama yako. Kwa Kiarabu anasema nyota, yanachukua nyota yako. Yanachukua nini? Nyota. Maana kule kwenye imani yetu ya Kiislamu tulikuwa nayo, tulikuwa tunasema nyota. Lakini nyota watu wengi hawajui maana yake nini. Nyota mara nyingi tafasiri yake ni karama. Unasikia mtu anakuambia nyota yako imeharibika, nyota yako imechukuliwa. Sasa nyota ni nini? Nyota ni karama ambayo Mungu alimpa kila mwanadamu, ana kipawa, ana karama. Sasa shetani ameficha kusema karama, anatumia neno nyota yako. Nyota ni karama. Karama ni nini? Karama ni uweza wa kimungu unaoachiliwa ndani yako Kukusaidia wewe kufanya mambo ambayo ungeachiliwa mwenyewe usingeweza kufanya. Karama ni uwezo wa kimungu unaoachiliwa ndani yako, ni kipawa ambacho Mungu anakupa. Sasa shetani huwa na tabia ya kuwafunga watu kwenye vipawa hivyo, kuvifunika, hasa kwa watu ambao hawajaokoka. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu jini ruhia kazi yake ni kuwatuma wafuasi, kuwaingia watu na kuwafunga maisha yao kiuchumi, na mtu anakuwa na maisha magumu, kila anachofanya hafanikiwi. Yaani ukifanya hiki akiendi, ukilima shamba avioti, wadudu wanatokea. Ujue tayari una jini ruhia. Unapeleka biashara, fedha, unanunua vitu, ukiuza vitu haviuzikani. Yaani mzigo ni mkubwa, unauza tunguo tuwili au biashara haitoki. Huyo ni majini ruhia. Lakini kazi ya pili, kila mwisho wa mwezi lazima yamchukue katika ulimwengu wa giza kumpeleka kuzimu kwa masaa machache. Humchukua na kumpeleka kuzimuni kwa masaa machache, kwa masaa machache. Na yanapomchukua huwa yanamtupa chini ghafla, yanamtupa chini, yanamtupa chini ghafla kila mwisho wa mwezi. Yaani kila mwandamo unapoingia mwisho wa mwezi yanamtupa chini, yanamchukua fahamu zake, yanampeleka kuzimu. Hawa ni majini rohia. Na wengine huwa yanakiwaingia yanawatia ukifafa. Ukifafa. Nyinyi mnasema, wengi wanasema jini kifafa au kifafa. Sasa sio kifafa, inaitwa jini ruhia. Hayo ni mapepo. Linampiga mtu chini, anaanguka, linamkunja, povu na kutoka mdomoni. Mpendo unayesikia, kama una ndugu yako, nitaomba pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Hilo pepo litakuachia. Hilo pepo litalipuka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa sababu hii ni jini ruhia. Unapaswa muingie kwenye maombi na kuyashinda kwa jina la Yesu. Maana kuna watu wamekata tamaa, tena wanasema ni jini la ukoo. Linapoingia watu mtupa mtu kwenye maeneo ya hatari, tena huwa ni mabaya mno, yanasubiri linapokuwa likikuingia, linasubiri ukiwa kwenye eneo hatari, kama vile kwenye madaraja, ambapo ni daraja ambalo ni kubwa zaidi, lina mto chini. Likiona umefika maeneo kama linaweza kukupanda likakupiga chini ili uanguke mle likuue. Lakini pia eneo za hatari, umesimama kwenye eneo la moto na uko karibu na moto unawaka, linaweza likakupanda likakutupa kwenye moto. Inaweza likawa ni sehemu za hatari hatari masokoni, una biashara twako linakuja linakupanda kichwani na kupiga chini. Lengo ni kuvuruga maisha yako. Mpendwa, ngoja nikuonyeshe huyu jini. Yesu Kristo naye alipokuja duniani alikuta huyu jini ruhia amewaingia watu wengi sana. Na kuna mtu mmoja katika Biblia alikuwa na huyu jini. Ngoja nikuonyeshe. Fungua kitabu chako cha Marko. Nenda kwenye Biblia Marko sura ile ya kwanza mstari wa 21. Marko sura ile ya kwanza mstari ule wa 21. Mimi nakwenda kukusomea mpendwa, usikilize. Marko sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 27. Maandiko Marko sura ya kwanza mstari wa 21. Anzia mstari Marko sura ya kwanza mstari wa 21 nasema, wakashika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagoga akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akasema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa watu wote, wakaulizana wakasema, ni nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Aliwakuta watu wamekaliwa na hawa majini, na wengine wanategemea haya majini kuwa ni msaada kwenye maisha yao. Na Yesu ndiye wa kwanza duniani kukemea pepo. Wayahudi wakasema hii ni elimu mpya, hatujawahi kuona mtu akitoa pepo. Maana walikuwa akili zao wanategemea kuheshimu majini na kuyaogopa yakiwatawala wao na watoto wao.
Wakisikiliza sauti zao, yakiwaagiza katuleteni kafara za wanyama, wakitoa kafara. Lakini leo wanamuona Yesu anayaambia toka, na yenyewe yakaondoka. Wale Wayahudi wakasema, ni nani huyu mpaka majini yanamtii namna hii, yanaondoka? Hatujawahi kuona. Hii ni elimu mpya. Mpendo, umejifunza nini hapo? Unaweza ukaona jinsi gani wanadamu walikuwa wamefungwa fahamu. Yaani kuna watu wako duniani hapa hawaamini kwamba kuna majini yako duniani. Kuna watu wako duniani hapa wanaamini kwamba majini ni msaada kwenye maisha yao. Na tuna baadhi ya watu wanayagawa majini. Yaani unakuta anakuambia kwamba ukitaka jini wa kuoa au anakupa fedha yupo. Sikia, jini anaweza kukupa pesa. Jini ni nyoka, mpendo unanisikia. Jini ni nyoka. Jini anaweza kukupa msaada hata siku moja. Mwingine anakuambia, na sasa hivi kwenye mitandao utaona hata mwenyewe fuatilia, au ukienda kwenye magazeti kwenye mitandao unakuta watu wameweka na namba za message na namba za simu. Anakuambia kwamba ukitaka jini wa utajiri, kwamba litakupa utajiri, utoe kafara za damu, ufate masharti. Hilo ni pepo, haliwezi kukupa utajiri. Jini huwa linakuja kwa kuwadanganya wanadamu kwamba linaweza kukupa utajiri, kwa sababu yanajua wanadamu wengi tumeumbwa katika mafanikio. Yaani Mungu ametuumba tutawale dunia na kile kilichomo, sisi kama watoto wa Mungu. Lakini mashetani yanajua ili yaweze kukamata fikra za mwanadamu lazima yatumie kuingia katika kutumia ahadi, yanatumia technique ya kuteka mawazo yako kupitia shida zako. Yanakwambia tuna dhahabu, tutakupa almasi, tutakupa fedha nyingi, wewe tuamini sisi. Lengo ni kukutoa kwenye njia ya Bwana Yesu Kristo aliye hai. Ndio haya mambo ya kifilmason yanayoendelea. Watu wametoa kafara watoto wao. Kwa hiyo huyu jini ambaye ninayekueleza tunamuona hapa alikuwa ndani ya mtu na akimtia mtu kifafa. Lakini kuna jini mwingine katika Marko sura ile ya 9 mstari wa 14. Nikuonyeshe Marko sura ya 9 mstari wa 14, utaenda kuona huyu jini ruhia anaonekana tena hapa kwenye kitabu hapa kwenye hii Marko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Marko hapa ninafungua hapa Marko sura ya 9 nimeshafika. Ukiangalia mstari ule wa 14 utamuona huyu jini jinsi anavyomtupa mtu kwenye moto, kwenye maeneo hatari likimwingia mtu. Katika Marko sura ya 9 mstari wa 14, kama nifuatilie. Anasema hata walipowafikia wanafunzi waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomuona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini. Mstari wa 18, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kilichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomuona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagagaa, akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya hata lini? Akasema, tangu utoto. Tangu utoto. Tangu utoto. Huyu alikuwa na jini la pepo, ndugu yangu mpendwa, pepo la kifafa ambao ndio ama jini ruhia, limemuingia tangu akiwa mtoto mdogo. Yaani huyu mtoto ni mdogo, lakini vita ameanza kupigana vita akiwa bado ni mtoto mdogo. Yaani mtoto anatekwa bado ni mdogo. Hivi unanisikiliza mpendwa? Unaweza ukaona jinsi gani duniani hapa tunavyokamatwa bado tunazaliwa. Unaweza ukawa umevaa vizuri, unatembea kwenye gari, kumbe unatembea na linyoka kwenye gari. Unaweza ukawa na nyumba nzuri, unalala, vyura vinatokea, mijusi inatokea, inatoka wapi? Unajiuliza maswali. Nyumba ina tiles, chura kinatoka wapi? Kumbe hilo ni jini, kwa sababu majini yanaweza kujibadilisha kuwa ni chura, kuwa mjusi, kuwa wadudu.
Mungu atusaidie sana. Sasa huyu mtoto maandiko yanasema alikamatwa. Yesu anamuuliza baba yake, vipi? Anasema huyu mtoto alikamatwa bado mdogo. Ina maana haya majini yalimuingia yule mtoto akiwa bado tumboni kwa mama yake. Katoto kanazaliwa kameshatekwa. Anakuwa ndani kuna kitu tayari kimeingia. Na hayo majini yakishaingia yanaongea kama binadamu. Kina macho, kina roho, kinaongea. Kama unanisikia mpendwa, ogopa kupigana na kitu ambacho chenyewe kinakuona wewe ukioni. Ukipiga macho hivi unaona dunia ni shwari, ila chenyewe kinakuona. Huyu mtu, mtoto huyu maisha yake alikuwa ni kupigwa chini tu. Lakini ukimalizia hapa, anapomalizia utaona katika mstari huu unaonyesha wazi kabisa hapa kwamba inasema hapa mstari huu wa 22, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na utusaidie. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa, hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamuinua, naye akasimama. Haleluya. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie kwamba huyu mjini alimtoka huyu mtu na huyu mtu akawa salama. Nataka niishie tu hapo nikwambie ndugu mpendwa kwamba jini mara nyingi linapomwingia mtu huwa linatengeneza makao, linakuja na tabia mpya, linakuja na tabia za kutoka makaburini, tabia za kutoka kuzimuni, baharini. Yanatengeneza matatizo, yanayabadilisha maisha yako, unakuwa umetekwa. Kwa hiyo lazima hii vita tuishinde, na ndio maana nilisema kwamba ninajaribu kuelezea dunia nzima wajue kwamba vita vya kiroho hatupigani na Mungu, tunapigana na shetani, kwa sababu hii ni vita vya kiroho vya kututoa katika imani ili tumwache Yesu Kristo, watu wakatishwe tamaa, waendelee kukaa chini ya utawala wa shetani. Hata haya majini yanayosema natoa fedha, utanifuatilia kipindi kingine nitakueleza jinsi gani hao Freemason ni nini na majini gani yanavyodanganya watu kwamba yanaleta fedha na watu wanavyochukuliwa kafara. Utaendelea kunifuatilia kwenye mtandao na utaendelea kufuatilia kwa sababu bado na vitu vingi sana ambavyo nataka niviachirie ili dunia nzima ijue. Na nataka niombe na wewe sasa wakati huu ili uweze, kama ulikuwa na pepo linalokutesa, ulikuwa unafikiri ni Yesu aliyekufanya hivyo au ni Mungu, au kwenu wamekuwa wakifa mara kwa mara, au umekuwa kiuchumi ukifanya kazi haziendi, umekatishwa tamaa, nataka nikuombee mimi ambaye nilikuwa mtumishi wa Mungu shehe aliyeokoka, ambaye ni mtumishi wa Mungu kwa sasa. Nataka nikuombee hizo roho, kwa sababu ni yako majini mengi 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 ndio yamewakamata maisha yenu, yamewafunga maisha ya wanadamu. Nataka nikufungue. Fuatana na mimi maneno hayo. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, ninakuja mbele zako, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima milele. Kuanzia sasa ninakuja unipokee Bwana Yesu, uyafanye maisha yangu kuwa mapya tena, nijaze nguvu ya Roho Mtakatifu akae ndani yangu, aniongoze kuyatenda yaliyo mema, na kuanzia sasa unifanye kuwa mtoto wako, nitembee katika mapenzi yako. Ninasimama kinyume na mapenzi ya shetani kuanzia sasa. Jini kaburi aniachie kuanzia sasa. Ewe jini shetani, huna nafasi kwenye maisha yangu. Ewe jini ulionitia umaskini, achia maisha yangu. Ewe jini ulionipofusha macho yangu, toka kwenye macho yangu kuanzia sasa. Ewe jini ulionitia ulemavu, mguu kavimba, kidonda kimeshindikana kupona, kuanzia sasa achia mguu wangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ewe jini jabari unayeshika mashamba yangu, nikilima hayatoki mazao, achia shamba langu kwa jina la Yesu Kristo.
Ewe jini ulionifunga kuzaa watoto, wewe jini Lutufi, toka kwenye uzao wa tumbo langu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, huna nafasi kulifunga tumbo langu. Ewe jini uliokamata ufahamu wa akili zangu nisiende chuo kikuu, achia ufahamu wangu kwa jina la Yesu. Ewe jini ulionizuia kula chakula cha kila aina, ukanichagulia kula aina ya vyakula, kuanzia leo huna nafasi tena kunizuia. Nimegundua wewe ndiye adui yangu, achia maisha yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka. Ninaenda kuomba sasa. Wakati unapokiri maneno haya, nyosha mikono yako juu, naenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa mbingu na nchi, ninaachilia uweza wako juu ya watu hawa ambao Mungu dunia nzima wananitazama mahali hapo. Hawanitazami mimi, wanakutazama Yesu Kristo aliye hai. Kwa maana umesema ya kwamba wewe ndiye mwenye mamlaka ya kuondoa hizi nguvu za giza na mapepo katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo kuzimu, wewe jini jabali kaburini, toka kwa mtu huyu kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe jini uliozuia ukakamata maisha ya mtu huyu kiuchumi, ninakupiga kwa jina la Yesu. Toka kwa mamlaka ya Mtakatifu, achia maisha yake. Huna mamlaka. Toka kwenye tumbo, toka kwenye masikio, toka kwenye miguu. Wewe jini uliokamata uchumi, toka kwenye mikono ya kijana huyo kwa jina la Yesu, achia. Toka kwa jina la Yesu. Pokea moto wa Mtakatifu na achilia moto wa Mtakatifu. Pokea moto wa Mtakatifu, pokea uwezo wa kimungu katika jina la Yesu. Ninatuma mamlaka na majeshi ya malaika kwenye panga za moto wakaingia kwenye nyumba zilizotekwa. Kama nyumba yako ilitekwa, ukiingia ndani lazima watu wanakufa. Ukiingia kwenye hiyo nyumba unaona kizunguzungu. Leo nyumba hiyo naifungua kwa jina la Yesu Kristo. Toka pepo kuzimu, toka uliokaa kwenye hiyo nyumba katika jina la Yesu. Achia hiyo nyumba ya huyo mzee, achia hiyo nyumba ya huyo dada kwa jina la Yesu Kristo. Ewe pepo ulioshikilia mashamba, hama kwa mamlaka ya Mtakatifu, toka kwa jina la Yesu. Wewe pepo ulioleta mateso kwenye hiyo nyumba, toka kwa jina la Yesu. Unayotenganisha ndoa ya huyo dada, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaachilia uwezo juu ya watu hawa. Asante kwa mkono wako wa rehema. Pepo lipuka kwa damu ya Yesu Kristo, na ruhusu moto utembee katika jina la Yesu. Shika moto kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu, ninawatakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Pepo toka na kuteketeza kila nguvu za giza zikaharibiwe, kila nguvu za giza zikaharibiwe, kila nguvu za giza zikaharibiwe katika jina la Yesu. Ninaharibu mapepo, mnanisikia? Hamna nafasi katika ufalme wa Mungu. Tunakiri kuishi maisha ya ushindi, tunakiri kuishi maisha ya ushindi. Kila kilichosimama mbele yako ninatuma mamlaka ya kuharibu mipango iliyopangwa mbele yako ya kwamba mwaka huu hautavuka. Sikia, nataka nikwambie mpendwa, unapokea kuvuka. Pokea kuvuka ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu. Ajali zilizotengenezwa na ziharibu kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninakatakata na malaika kwenye panga za moto, ninakatakata na malaika kwenye panga za moto. Baba, ninakuita kwa mkono kwa rehema. Yesu Kristo uliniokoa, shuka kwa dunia hii nzima. Ninatuma majeshi ya malaika, ninakamata kila aina ya roho na zifunga kwa jina la Yesu. Katika nchi ya Norway, katika nchi ya Denmark ulipo, katika nchi ya Sweden, katika nchi za aina mbalimbali, ninatuma mamlaka katika jina la Yesu. Katika hiyo nchi ulioko Ufaransa, katika nchi ya Ujerumani ulipo, katika nchi ya Marekani, sijui nchi gani, kwa jina la Yesu. Iwe ni Burundi, bara la Afrika, katika jina la Yesu natuma mamlaka ya uponyaji kwa taifa la Burundi, natuma mamlaka katika taifa la Rwanda katika jina la Yesu, natuma mamlaka katika taifa la Uganda, natuma mamlaka ya ushindi katika taifa la Kenya, natuma mamlaka katika taifa la Zambia, natuma mamlaka katika taifa la Malawi, natuma mamlaka katika taifa la South Africa, katika nchi za Zimbabwe, bara la Afrika nzima, nchi zote 54. Ee Mungu, kaonekane uwezo wako, majeshi ya malaika yakatembee kwa jina la Yesu. Natuma mamlaka yakaharibu kila vikao vya wachawi, wakaharibu kila nguvu za giza katika makanisa mbalimbali kwa jina la Yesu. Baba, ninaachilia uwezo wako, ninaombea maaskofu mbalimbali nchi nzima. Mungu kawabariki, kawatie nguvu, wapake mafuta maaskofu, wabariki wainjilisti, wabariki wachungaji mbalimbali wanaohubiri kila mahali, wanaowachunga watu wanakuja kumwamini Yesu, watie nguvu Bwana. Ninaachilia baraka juu ya manabii na mitume ambao wanakutumikia usiku na mchana. Mungu kahusike nao. Baba, ninaomba rehema juu ya nchi ya Tanzania. Bariki rais wetu Magufuli, endelea kumpa hekima na maarifa. Bariki mawaziri wetu, bariki wabunge na wananchi na nchi yetu ya Tanzania. Mungu, endelea kuiachilia nchi hii, endelea kuitumia kama chombo chako, isimamie Bwana, maana ndani ya taifa hili wako watu wanaokutumikia, wako watumishi mbalimbali, maaskofu mbalimbali, mitume mbalimbali. Usiko roho zinazokuabudu.
Na kusifu ee Mungu wa Israeli. Tunang'oa kila aina ya mipango inayopangwa kila mwaka na wachawi. Ninajua mwisho huu ni mwisho wa mwaka tunaoendea. Iko mipango ya kiibilisi ya kimapepo ambayo hukaa kila mwaka kuchukua damu za watu sio na hatia. Ee Mungu, ninaachilia uweza wako katika jina la Yesu. Ninavuruga mipango yote kuzimu. Ninajua ni majini yanaitwa Ruhia, ninajua yako majini yanaitwa Jabari, yanakaa vikao kila mwaka kuchukua damu za watu. Ajali zinazopangwa na ziharibu kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka za Mungu kama mahali ulipo katika taifa lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru, amen. Ndugu mpendwa, unaweza ukashangilia kwa utukufu. Mungu amekuweka huru na Mungu akubariki. Utaendelea kunifuatilia kwa wakati ninapoendelea kuachilia hii ujumbe wa vita vya kiroho, namna tunavyotakiwa kuvishinda. Sasa nitaendelea kutaja kwanza aina za majini kwenye kipindi kingine utakachonifuatilia tena. Bado na masomo mengi nitaendelea kuachilia. Hili somo la vita vya kiroho halijaisha, bado naendelea kuachilia, na wiki nzima na wiki ijayo na mwezi mwingine utaendelea kufuatilia vita vya kiroho. Ni somo kubwa sana, bado naendelea kuliachilia na bado naendelea kutaja aina ya majini mbalimbali yanavyokamata watu na kuharibu maisha yao na jinsi ya kumtegemea Yesu katika maisha yetu. Na baada ya hapo nitaendelea kufundisha tena jinsi ya kuvishinda hivyo vita sasa vya kiroho. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen, amen. Shalom, shalom.